Hiyo haitoke vizuri. Tarehe 22 Julai mwaka 2021. Kama ndo unaungana nasi, hii ni Boss TV, kipindi hewani bila shaka ni GoogmorningBoss, ambapo tunajadili kuhusiana na kujiajiri pasi na kuwa na fedha zozote zile. Mgeni wangu mmoja wa wale ambao wameingia kwenye ulingo huu, kuna maarifa tofauti ya jinsi ambavyo unaweza kuhakikisha kwamba unajiajiri pasi na kuwa na hizo fedha, na ndiyo mada ambayo tunaijadili hapa. Kumbuka mpenzi mtazamaji, tungependa kukushirikisha nambari zetu za simu ziko wazi kabisa, iwapo ungetaka mgeni wangu aweze kusikia sauti yako na kujibu hilo swali lako ambalo linakuwasha sana na limekutatiza kutokana na jinsi ya kujiajiri, basi nafasi uko nayo, unaweza kuzungumza nasi na itakuwa vyema kabisa, manake tutakuwa tunawasilisha pia baadhi ya semi zenu na jumbe zenu tutakuwa tunazisoma muda usiokuwa mrefu. Lakini karibu sana bwana kwenye sehemu yetu ya pili.
Mimi nashukuru brother. Naam.
Tukirudi pale ambapo tulikuwa tumeachia, wajua ulikuwa umenitajia kwamba kujiajiri ni hatua na inatakana kuvumilia na mambo kama yale, eh?
Yes. Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Na wengi wanapoingia katika huku kujiajiri, what can they expect? Unajua tunaweza kuwa ndio tuna matarajio kwamba tutapata pesa kesho alafu mambo yatanyooka, lakini ni hivyo kweli ama kutakuwa vipi vipi?
Ndio. Huwa tunasema siku zote hakikisha kwamba unapoingia kwa jambo lolote usiwe na expectations za 100% kwamba mimi naingia hapa kesho ni mtaji nimeshika na nimesonga mbele.
Na
Unapoamua kufanya jambo lolote hakikisha kwamba unajipatia at least room ya kitu labda tunaweza sema kinyume na yale matarajio yako. Unapokuwa na matarajio fulani, pia unatakana kuweka perception katika mind yako kwamba huenda labda ikafaulu na huenda pia labda ikafeli. Kwa unapoweka hii room ya kwamba nitakapokuwa labda nimefail nitafanya vipi bora zaidi ili kulifanikisha, basi unakuwa katika nafasi nzuri. Wajua wengi wetu huwa tunapofanya jambo tu huwa tuko na ile kwamba hili mimi nalifanya na najua litafanikiwa moja kwa moja, lakini kinyume na hivyo huwa si kweli. Kila unapoamua kufanya jambo, amini kwamba kuna nafasi moja ambayo unatakana kuitengenezea wakati wake.
Naam. Bila shaka shikilia hapo, manake mpenzi mtazamaji, nimekuambia kwamba tunachukua maoni yako.
Ndio.
Boss TV, hello.
Yes, good morning.
Yeah, good morning. Tunasema na nani?
Naam. Hello.
Na kupata vizuri, itakuwa vyema ukipunguza sauti ya runinga yako tafadhali.
Mimi naitwa Alex Kasaine Ngisha kutoka maeneo ya King'orani, Mombasa.
Naam. Right.
Naam, very clear, very clear. Naam, sasa mimi jambo ambayo ninalo mimi nilikuwa nafanya kazi ya massage kabla ya corona jaanza. Na sasa hivi sasa tunapozungumza miezi kama 8 sasa nimekuwa na upungufu, na pia mimi ni dereva. Kwa hivyo ni kwamba kaka anapozungumza, huyo kaka nampenda sana kwa sababu venye mlianza kikao na mtazama na msikiza na muangalia very clear. So ni kwamba mimi sijui nitasaidika namna gani. Naam, mtu kama mimi ambaye amefanya kazi ya massage.
Naam.
Naam.
Naam. Safi kabisa, atakuwa na kujibu, kwa hivyo tegea tegea, au sio?
Naam, naam.
Asante sana.
Bila shaka.
Nafikiri sasa utakuwa wewe ni mwelevu sana wa kusaidia pia mawazo katika upande wake ambao akizungumza hapa, umeweza kumsikia huyu bwana ambaye amezungumza hapa, sijui unaweza msaidia vipi? Anasema kwamba yeye kabla ya kipindi kile cha COVID-19 akijaanza alikuwa yafanya kazi ya masaji kama nimeweza kumsikia, na kwa sasa hivi imeweza kutatizika na mambo ya corona. How do we go about it hapo?
Mwanzo tumshukuru tu kwa kuja na swali kama hilo. Swali lake ni zuri sana. Ni waarifu tu watu kwamba sababu ambayo ilikuwa imenifanya hasa niingie katika ulingo huu wa kuzungumzia biashara, naweza sema ni hichi kipindi cha COVID-19. Na naweza waambia watu hii COVID-19 huwa tunasema kwa wengine, wajua kila kitu kinachokuja huwa kina hasara zake na faida zake. Mimi ni kati ya watu ambao nasema labda nimefaidika kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu nimekuwa mbunifu zaidi kujitafutia mkate wa kila siku, na ndio maana nikatengeneza program ambayo inaitwa Digital Mtaani.
No.
Na program ya Digital Mtaani niliintroduce kwa jamii moja kwa moja kwa sababu ya hii COVID-19. Najua watu wengi wamefutwa kazi, Wengine wamesimamishwa kazi, wengine wale ambao walikuwa wanatafuta wamekosa matumaini. Kwa hiyo nikaona ni vipi tunaweza wasaidia. Huyu kaka ambaye ameuliza swali la kwamba alikuwa anafanya kazi ya massage lakini saizi kazi ile haifanyiki kwa sababu kumeingia corona. Ningependa tu kukujibu moja kwa moja katika njia ya kwamba nataka uamini kwamba saizi mitandao iko na influence kubwa zaidi ya jambo lingine lolote. Unaweza kuwa labda physically uliacha kufanya kwa sababu labda kazi haziji nyingi sana, lakini nakuomba hebu brand biashara yako, ipeleke mitandaoni na uindicate kwamba labda unaifanya mobile, kwa sababu kuna wengine wanahitaji hiyo huduma yako, lakini wewe hauwajui kwamba wanahitaji. Lakini unapoiweka katika mitandao kuna urahisi yao kukufikia, ukajua kwamba huyu ndugu yetu na biashara hii na anahitaji hii huduma. Kwa hiyo mwisho wa siku ukajipata tu umepata mteja kupitia mitandao na maisha yakasonga.
Right.
Yes.
Kwa hivyo ni njia moja pia kutumia mitandao ambayo tuko nayo ya intaneti, mambo ya teknolojia kwa kujinufaika.
Kabisa kabisa, instead ya kutumia mitandao uki like picha za watu tu ovyo na kuomba, kwa sababu tayari ushafanya kazi baadhi, na imani uko na baadhi ya pictures. Hebu jaribu kuzidisplay picha zako kupitia mitandao. Mimi nina imani kwa sababu mtandao it's a global thing.
Alright.
Unapokuwa na marafiki, mimi nina imani kwamba huenda ukapata wateja nje na pale ambapo unapatarajia.
Shikilia papo hapo.
Naam.
Boss TV, hello. Boss TV, hello.
Hello.
Yes, tunasema na nani?
Hello.
Hello, tunakupata. Hello.
Nasema na Chantel.
Chantel kutoka wapi?
Mambo?
Poa. Alright, nafikiri walikuwa wanataka kupitisha tu salamu. Oh, safi kabisa. Aha.
Kwa hiyo nikiendelea tu kumjibu huyu kaka na nimwambie kwamba hebu jaribu kutumia power of social media, na mimi na imani utaweza kujipatia nafasi mpya. Na pia ningependa kukuintroducea kitu chengine ambacho labda huenda kikakusaidia kwa mapana zaidi. Wajua massage naweza sema it's a therapy. Na ni jambo ambalo limepitishwa hata na madaktari wengi tu. Kuna watu ambao wanahitaji kuijua service ya massage, lakini hakuna mtu ambaye labda amejaribu kuwaambia, na pia labda kama amewaambia labda wengine hawajafikiwa. Kwa hiyo kuna gap mahali. Kuna kitu kinaitwa YouTube. You can start a YouTube channel na ukafanya tutorials za kuhusu massage, ama ukazungumzia baadhi ya huduma unazozifanya kama njia mojawapo kujitafutia soko. Nimekupeleka kwa YouTube kwa sababu gani? YouTube ni kati ya mtandao ambao unalipa. Ni mtandao baada ya kiwango fulani ukifikia vile vigezo wanavyovitaka, basi moja kwa moja utaweza kupata mapato yako kila baada ya muda. Na mimi nina imani kwamba massage ni sehemu mojawapo ambayo soko lake ni kubwa sana kwa wale ambao labda wanaofahamu. Kwa hiyo unapoanzisha YouTube channel ya kuhusu masuala ya massage, mimi nina uhakika ndani ya muda mfupi basi utaweza kupata wafuasi wale ambao wanahitajika ili kuweza kupata kipato katika nafasi ile.
Bila shaka, right. Na natumai pia akifanya hivyo producer wangu atakuwa client wa kwanza, maanake anahitaji sana massage. Tukirudi sasa kwenye sehemu ya kujiajiri katika njia ile ya kidijitali, ni mojawapo ya areas ambalo umefocus sana, pamoja na kwamba umeanzisha hiyo inaitwa digital what?
Ndiyo. Ndiyo kabisa. Digital Mtaani. Yes.
Take us through pengine hii digital mtaani, what is it exactly?
Ya Digital Mtaani it's an initiative ambayo nilianzisha mwaka 2017, lakini nilipata nguvu zaidi kulisimamia jambo hili mwaka 2019. Since 2017 nimekuwa demoralized sana, kila mahali ninapoingia naambiwa ili wazo lako ni changa, ili wazo lako haliwezi. So mwisho wa siku nikakuta achani achane nalo, lakini nikajapatana na mashindano fulani, nikaona kwa nini nisiparticipate katika mashindano, lakini niende na ili wazo langu, kwa sababu kila mahali nilipolipeleka limekataliwa. Basi maajabu ya Musa, lile wazo langu liliingia katika mashindano na bahati nzuri likawa wazo la kwanza out of 8 ideas ambazo zilikuwa pale. Kwa hiyo niliposhinda nikapata nguvu zaidi ya kusema kwa nini nisilipeleke mashinani. Wazo la Digital Mtaani naweza sema it's an initiative ambayo nimeianzisha kwa minajili ya kuwapatia vijana skills, especially digital skills ambazo zitawasaidia kutengeneza mkate wa kila siku. Katika Digital Mtaani nafundisha concept tano.
Naam.
Ambao concept ya kwanza ni YouTube. Namfundisha kijana ajue umuhimu wa YouTube, jinsi ya kutengeneza channel ya YouTube, jinsi ya kuirun, jinsi ya kutengeneza contents na vipi pia ataweza kupata mapato kupitia YouTube channel yake. Watu wengi hawajui, lakini ningependa kutumia nafasi hii kupitia Boss TV niwaambie kwamba YouTube ni sehemu mojawapo ambao watu wengi wanapiga hela ndefu. Nataka niwapatie mfano ulio hai katika wanamziki wa zamani na wanamziki wa kileo. Wa kileo wana mafanikio zaidi kushinda wa zamani. The reason as to why kina Juma Nature, kina Professor J huko nyuma mpaka saizi bado wanajiburuza ni kwa sababu hizi digital opportunities zilikuwa hakuna. Lakini kina Diamond, kina Harmonize, kina Alikiba, they've taken these opportunities na wamezifanyia kazi. Wengi ambao wajui ni kwamba utakapofikisha vile vigezo ambavyo vinatakikana katika YouTube, after every 28 days you get paid. Kwa hiyo mtandao wa YouTube ni sehemu mojawapo ama ni concept yenye naifundisha vijana wenzangu kupitia digital mtaani. Then second concept ni masuala ya social media management. Watu hawajui pia, lakini social media management ni sehemu ama tunasema ni kazi ambayo imekuwa introduced by technology. Kuna wengi walisema kwamba technology imekuja imepunguza ajira, lakini ukweli ni kwamba pia imekuja na imetengeneza nafasi. Kupitia social media management una uwezo wa kumanage biashara za watu, una uwezo wa kumanage mitandao labda ya wanasiasa, ya watu maarufu. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ambayo hauhitaji capital yoyote. Mimi na imani kwamba nitakapokuonyesha how to do social media management, definitely utaweza kuingia katika hiyo field na ufanye kazi. Kitu ambacho niligundua ni kwamba wengi wetu we are social media managers, asilimia kubwa tu ya vijana, naweza sema almost 80%, lakini hatufaidiki kupitia ile social media management yetu ambayo tunaifanya. Kwa hiyo kitu ninachokifanya ni kukufungua tu fikra, nikwambie katika hii njia ukiipeleka hivi, basi moja kwa moja utapata kipato.
Naam.
Labda nikipeana mfano ulio hai. Mimi saizi tunavyozungumza na manage more than 10 businesses za watu ambazo kila mwisho wa mwezi lazima wanipatie kipato changu. Na nilianza kupitia tu kujitolea. Naweza peana mfano mmoja ambao utakuwa mzuri kwa mtu yoyote. Niliweza kutembelea kinyozi fulani pale Mombasa. Nilipomaliza kunyolewa, wakati nanyolewa niliitafuta jina ya ile kinyozi kwa Facebook, nikakuta ipo, lakini iko na 100 likes since ifunguliwe, na ilifunguliwa almost since 2015 huko. Kwa hiyo nikaona kambe kuna gap na wanafanya service nzuri. Kwa hiyo nikamuuliza yule anayeninyoa, manager wa hii sehemu yupo? Akaniambia yupo. Nikamwambia nikimaliza naomba kumuona. So nilipomaliza kunyolewa tu nikapatiwa nafasi ya kukutana na manager, nikajaribu kumuelezea kwamba nyinyi watu mnafanya kazi nzuri, lakini kitu tu ambacho mmekosa kukizingatia ni kuboost media page zenu, kwa sababu hiyo ni sehemu mojawapo pia kutafuta soko.
Naam.
Kwa hiyo yule mama naye akanijibu pale pale on the spot kwamba we were looking for someone like you. Hapa ndani ya ofisi yangu nimejaribu kuongea kila siku, lakini mwisho wa siku Mungu amekuleta. Kwa hiyo utaifanya vipi? Kwa hiyo kwa nafasi niliyokuwa nayo nilimwambia naomba tu nipatie wiki 2 nikufanyie kazi uone, alafu tuje tukae tu agree. So baada ya wiki 2 from 113 ilikuwa tuko almost karibu 600 followers. So nilipokwenda pale tuliweza kuzungumza katika njia ya makubaliano na akaweka bahasha mezani mpaka hivi tunavyozungumza, I'm managing the page.
Right.
Kwa hiyo social media management, it's one of the platform ambao vijana wengi watakapoifahamu wataweza kujiajiri katika hichi kipindi cha siasa kinachokuja. Wanasiasa wengi, mwanasiasa hawezi kuwa na nguvu ya kwenda kufanya mikutano na awe na nguvu ya kupost kwenye mitandao.
Bila shaka.
Anahitaji mtu wa kumfanyia kazi ile, na mtu yule anaitwa social media manager ama social media coordinator. Then third concept yenye naizungumzia katika digital mtaani ni masuala mazima ya graphic and designing, katika angle ya kwamba ni vipi unaweza kutengeneza poster, ni vipi unaweza tengeneza logo kutumia simu yako ya mkono, not a computer, not a laptop.
Naam.
Wengi tunaamini kwamba graphic and designing mpaka uwe na skills za ajabu, yani upite KU ama wapi na wapi. Mimi nakwambia ndugu yangu, mimi ni kati ya watu ambao nafanya kazi za waheshimiwa kupitia hii simu yangu ya mkono. Ziko apps ambazo kijana nikishamuelezea ana uwezo kuzitumia akatengeneza poster zenye standard quality, ambayo yule ambaye hajui ni kwamba poster moja it's 500, logo kuitengeneza it's worth 1000.
Right.
Kwa hiyo angalia katika nafasi ya kwamba unapokuwa bora katika kutengeneza poster ama kutengeneza logo kwa siku unaweza pata wateja wangapi?
Right.
Hata ukipata mteja mmoja, Wewe kwako tunasema ume add something in your life. Kwa hiyo believe me, katika hiyo nafasi katika digital mtaani naizungumzia katika angle ya kwamba yule mwenye smartphone ana uwezo wa kugenerate income kupitia graphic designing ya simu yake ya mkono.
Bila shaka.
Tumetangulia kuzungumza masuala ya kina Faisal, kina nani. As we speak right now, mimi pale Msambweni, ofisi ya mbunge pale, nimedesign more than 8 posters za mbunge wa Msambweni, na ni currently tu zenye unaziona kutoka hapo kwenye zimeanza kupostiwa, it's my work. Na nilikwenda nikafanya naye kitu ambacho labda wengi hawajui. Situmii kompyuta za maneno, natumia simu yangu ya mkono, kwa sababu hii hata nikiwa ndani ya gari nikipata mteja akinipigia, kazi yangu mimi nitaifanya. Sihitaji kwamba mpaka nikakae nifanye nini, just using my phone na natengeneza kitu kizuri zaidi.
Kwa hivyo kijana pale nje hana sababu.
Hana sababu, hana sababu kabisa, ni awe mbunifu na amue kujiingiza katika kinyang'anyiro cha digital mtaani. Kitu ambacho tu wanatakana kuamini ni kwamba badala ya kwamba usitumie bundles zako kulike picha za warembo, hebu jaribu kuzigeuza ziwe na faida kwako, kwa sababu unaweza kuambia brother, vijana wengi almost kila siku wanatumia more than 1 GB, lakini kuangalia tu peji za wenzao wakilike, wakicomment, lakini yeye binafsi hajawahi tumia bundle yake kumtengenezea mkate wa kila siku.
Right. Na katika hapo, katika kuingia mambo na digital na kutumia mitandao ya kijamii katika kujiajiri, kuna changamoto ambazo sisi vijana ambazo tunakumbana nazo.
Yes. Ndiyo.
Pengine wewe uliweza kuzivuka vipi? Manake mimi nikiingia pale alafu pengine nimetaka sasa leo umeshanikia hiyo app ya kujaribu kufix vitu pale, alafu kuna mambo nakumbana nayo pale na yanipotezea ile mawazo.
Yes. Ndiyo.
How do we juggle about it?
Kama nilivyotangulia mwanzo, kuwa na malengo. Tafadhali kuwa na malengo. Najua baada ya haya mazungumzo yetu ama labda mdahalo huu, wengi watasema kwamba I need to do something.
Right.
Lakini baada ya muda mchache utajipata umejisahau, umetoka kwenye ile angle. Kwa hiyo naomba tu uwe na purpose katika maisha yako. Mimi ninachokizungumza na imani kwamba uko na malengo yako ya maisha. Kwa hiyo ni wewe uzingatie yale malengo yako. Hata unapoingia katika mitandao, ingia na lengo la kwamba mimi naingia kujenga maisha. Kwa nafasi moja labda nitumie nafasi hii kupeana mfano wangu mimi binafsi. Nilipoamua kuingia katika nafasi ya kuwa social media manager, niligundua kwamba page yangu ya kwanza ya Facebook nilikuwa nimeweka personal life sana.
Naam.
Nimeenda beach, nimepiga picha, nimeweka, nimeenda wapi. So nikakuta hii account yangu inakaa haiko sawa, haiko katika ile standard ambayo inahitajika kuwa. Wewe kuwa social media manager, you need to be serious kwa kila kitu unachokifanya.
Okay.
Kwa hiyo nikaamua kudelete ile account ya kwanza na nikafungua nyingine ambayo official naweza sema naitumia kupublicize kazi zangu. Siwezi relate issue zangu za nyumbani na hiyo page. Na hakikisha kwamba nyumbani inabaki nyumbani na kazi inabaki kuwa kazi. Unapoingia katika masuala ya social media management, nataka uamini kwamba umeingia katika kitengo cha kazi. Ni kazi kama kazi nyingine.
Naam.
Inahitaji kuvaa kuzuri, inahitaji kwamba uwe na nidhamu katika mitandao yako, kwa sababu kuna sehemu ndogo tunapozikosea basi utaona baadhi ya watu ambao labda walikuwa wanakufuatilia wakaanza kukuweka kando. Kwa hiyo unahakikisha kwamba purpose yako inakuwa namba ya kwanza, alafu namba 2, kitu unachokifanya kwenye mitandao acha kiwe kazi. Mambo ya personal life yaeke kando.
Right.
Alafu katika kila mtandao una mambo yake, lakini angalia lengo lako kuu la kwa nini uko katika ile mitandao.
Bila shaka.
Naam.
Zuia papo hapo.
Yes.
Boss TV, hello.
Yes, hello.
Yes, tunasema na nani?
Round 2. Huyu nimerudi mara ya pili, mimi ni Alex Kasaine.
Okay.
Nimesikia huyu kaka akisema akiongea mambo na venye anazungumza mambo ya mtandaoni. Hivi sasa tunapozungumza sasa, hii ni mwezi wangu wa 8, mimi I don't have a smartphone, sina simu. Yaani simu ambayo nayotumia kwa sasa hivi tunapozungumza ni kabambe tu kwa ajili na matumizi na watoto watatu, chumba ambayo nilikuwa nikilipa. Sasa yani mambo imeenda namna hiyo, hata vitu ambavyo nilikuwa nazo nimefungiwa. Sasa ataweza kunisaidiaje? Kwa sababu nimeelewa vitu vingine ambaye kuna vitu nimelearn kwa huyo kaka ambaye siku hata nimelearn tangia hapo awali mambo na mitandaoni. Sasa mtu kama mimi sasa ambaye niko chini na lea na watoto watatu sasa na familia na nimetoka maeneo ya Kajiado. I come from Kajiado Amboseli. Sasa kuna changamoto mingi tu ambayo sasa siwezi elezea tu. Naam.
Bila shaka atakuwa na kujuza jinsi ambavyo pengine kama umeweza kukosa hivyo vifaa kama vile rununu utakavyojisaidia.
Naam, kwa sababu hivi tunapozungumza natumia tu simu ndogo.
Na simu ambayo haina picha, hakuna nini wala hakuna kitu yoyote, ni kabambe tu.
Right.
Naam.
Sawa sawa.
Ila nimempata very clear, nimempata vizuri na anazungumza ukweli na nimeweza kulearn kujua vitu ambayo sikuweza kujua kama hangeweza kuja kuketi hapo kuzungumza mazungumzo hayo.
Right, asante sana.
Safi.
Naam. Bwana Gatana, pia kuna shida hapo kwenye lazima kutumia social media na mitandao hii, lazima uwe na kama hata kama si kompyuta uwe pia na smartphone kiasi hapo.
Ndiyo.
Na changamoto ambayo anapitia huyu ndugu yetu aliyopiga simu, anasema kwamba yeye simu yake haiwezi kubeba hivyo vifaa ambavyo ama apps ambazo unazungumzia. Anaanzia wapi sasa?
Kwa labda kwa ufafanuzi zaidi tu niwaambie kwamba wajua kila wazo aliwezi kufikia watu 100%. Tunapokuja na wazo tunajaribu kuangalia ile 70% ambayo imeambiwa haina kazi. Kwa hiyo angalau na sisi kupitia digital mtaani tukave labda 10% of it, alafu watu wengine watafanya jukumu lao jingine. Naweza sema wazo hili nilipokuja nalo sana sana alikuwa nimelenga wale ndugu zetu wenye smartphones. Lakini kama kaka kama hivyo anavyozungumza, kama lengo lake ni kujijenga na kuendelea katika maisha, kuna njia ambazo naweza mshauri. Njia ya kwanza, anaweza tumia rafiki.
Naam.
Kwa sababu kama nilivyotangulia, kuna mtu anaitwa social media manager, yeye anaweza tafuta mtu ambaye yuko na smartphone akamwambia, brother, mimi nina hii kazi yangu na hii na hii na hii, ningependa unifungulie labda page ya hizi kazi zangu, baadhi ya picha zenye niko nazo ni hizi, tafadhali nitangazie hii biashara yangu. Lakini katika kila post yako ukiweka, utaweka nambari ya simu yangu ili mteja akipatikana atanipigia. Kama itakuwa ni tumelipwa 1000, utachukua 300 kwa sababu umefanya marketing, mimi nitachukua ile 700. Lakini kile kichacho unachokipata inafika mahali itakuhitaji kwa sababu umeanza with zero na unaiona umuhimu wa kile kitu unachokifanya. Definitely kitu ambacho utakuwa unahitaji ni kuwekeza japo kidogo.
Bila shaka.
Nikipeana mfano wangu ulio hai, mimi nilipoanza kuingia katika hii field nilikuwa niko na kabambe pia. Kwa hiyo nikawa natumia sana simu ya mtu aliyekuwa karibu na mimi. Kazi yangu tu ni kumwomba, brother, naomba simu yako ya kidogo nitumie kama dakika 15, lakini hajui natumia kufanya nini.
Naam.
Kwa hiyo nita publicize vitu viwili vitatu, alafu nita log out, nitamrudishia simu yake. Baada ya kupata mteja wa kwanza na wa pili, kitu chenye nilifanya, nilichukua kile kipato changu nikaenda kuinvest kwenye simu. Kwa hiyo definitely lazima uwe uko na mahali utaanzia.
Naam.
Katika historia ya mafanikio lazima uwe na mahali ambapo umeanzia.
Kuna mahali unaanzia.
Yes, you need to start from zero.
Naam, yeah.
Kwa hiyo kama hauna smartphone, start using your friend's phone.
Phone. Right.
Yes.
And as time goes by utaweza kupata yako.
Exactly.
Bila shaka.
Yeah.
Tukikuja kwenye kitabu ambacho uliweza kukiandika, pengine ukatueleza sisi kitabu chenyewe kinahusu nini na kinaitwaje?
Ndio. Yes. Naweza sema kitabu kwanza kilikuwa, naweza sema kitu chenye kimeni inspire kutengeneza kitabu ni hii program inaitwa Digital Mtaani. So far naweza kuambia nimefikia takriban na 300 youths lile gatuzi la Kwale.
Right.
Na katika ile harakati yangu ya kuwafikia nikagundua kwamba kuna challenge moja, ninapowaelezea wanakuwa wanaelewa, lakini wanapotoka pale, wanapokwenda majumbani, wanasahau baadhi ya vitu. Kwa hiyo baadaye utapokea simu nyingi sana, mwalimu, pale alikuwa umesema nini, pale alikuwa inamaanisha nini? Nikabidi ni introduce online classes. Katika online classes nikaona kwa nini nisije na kitu ambacho kitasaidia wanafunzi wangu, ili kila nitakapomfundisha na uwezo wa kumpatia kile kitabu aweze kujisomea na pia kuona baadhi ya zile sehemu ambazo tulikuwa tunazizungumzia, na pia ni kama njia mojawapo ya kutengeneza kipato kwangu, kwa sababu mimi ninapopeleka service kwa jamii naipeleka for free.
Right.
Kwa hiyo kuna mwingine atakuuliza, sasa wewe wapata nini baada ya kwamba umeenda kuwafundisha vijana wenzako, wao wamefaidika, wewe unaondoka tu. Kile kitu ninachokipata pale ni njia mojawapo ya kuuza kitabu changu. Kila mwanafunzi wangu ambaye ameattend lile somo, basi definitely nitamwambia bwana, umesoma umemaliza, lakini ni mwanzo.
Naam.
Na kwa sababu tunaishi kwa maisha ya uendelevu, basi ningependa upate hichi kitabu ambacho kitakusaidia baadaye.
Naam.
Katika kitabu hichi nimezungumzia jinsi ya kutengeneza pesa mtandaoni.
Katika jinsi ya kutengeneza pesa mtandaoni, nimeangazia zile digital opportunities ambazo tumetangulia kuzizungumzia. Nimezungumzia YouTube, nimezungumzia social media management, nikazungumzia graphic and designing, na pia nikazungumzia website development na masuala ya academic writing na social masuala mazima ya digital marketing.
Naam.
Kwa hiyo kitabu changu hasa kimeangazia zile digital opportunities ambazo kijana anaweza kuzitumia kujiajiri. Tena kwa urahisi nimesimama katika wale ndugu zetu ambao wengi wao labda hawakufanikiwa kusoma sana.
Naam.
Kwa hiyo nilikitengeneza kitabu hichi kwa lugha ya Kiswahili iwe rahisi kwake kuelewa kile kitu ambacho anakisoma, kwa sababu wengi wetu watu kwa wavivu sana kusoma vitabu. Kuna msemaji mmoja alisema kwamba unapotaka kuficha kitu chako cha thamani, basi nenda ukakifiche kwenye kitabu, kwa sababu watu wengi hawapendi kushika vitabu wala kuvisoma.
Alright.
Kwa hiyo kinaweza kaa pale miaka nenda miaka rudi. Kwa hiyo nikaona kwamba nitengeneze kitabu ambacho si kikubwa sana, kitabu ambacho mtu akiketi nacho within 2 days basi atakuwa amekimaliza, tena kwa lugha ya Kiswahili ili aweze kukielewa zaidi.
Atakuwa kimaliza.
Alafu mwisho wa siku tuone pale ambapo tunaweza kupiga hatua tusonge kimaisha yao.
Right. Na kwa sasa hivi pengine iwapo mtu angependa kupata hicho kitabu anaweza kuipata, kipo katika kama maduka ya kuuza vitabu?
Swali zuri sana. Katika swala zima la kununua kitabu changu naweza sema kama nilivyotangulia, kila kitu lazima kiwe na mwanzo. Mimi ni mwanzo ndio nimeanza safari ya uandishi. Kwa hiyo sijaweza kufikisha vitabu vyangu katika libraries ama zile sehemu za kununua vitabu. Naweza sema niko na timu yangu ambayo tuna market katika ile level ambayo tuko nayo. Kwa hiyo endapo kama labda utakuwa unahitaji kitabu hichi, kupitia ukurasa wangu wa Facebook unaweza nitafuta, nafahamika kama Ramadhan Gatana. Ukinitafuta pale tunaweza zungumza kwa kina, na pia unaweza kunipigia kupitia nambari yangu ya simu ambayo ni 011648784. Hiyo namba ukinipigia wakati wowote basi tunaweza kuwasiliana na naweza kukufikishia kitabu pale unapokihitaji. Naam.
Bila shaka.
Yeah.
Naam. Mpenzi mtazamaji, kitabu ndo hiki hapa, natumai umeweza kukiona na kinazungumzia haswa jinsi ya kujiajiri ama jinsi ya kutengeneza pesa mitandaoni, njia mojawapo ya kujiajiri, yale ambayo tulikuwa tunazungumzia leo, na ni mmoja tu wa wale vijana ambao wanahamasisha vijana wenzake katika kujitosa kwenye ulingo huu wa kujiajiri pasi na kuwa na pesa. Kwa lugha ya Kimombo wanasema is how to make money online, lakini kiliweza kuchapishwa katika lugha ya Kiswahili kuhakikisha kwamba unaielewa, ama wewe ambao uko huku chini kabisa unaweza kuelewa mawili matatu kuhusiana na hatua ambazo unaweza kuchukua kuhakikisha kwamba unajielewa vizuri. Na bila shaka kitabu ndicho hichi, unaweza kukiona, picha ndio hiyo yake pale, ambaye ni mwandishi huyo Gatana Ramadhan ndiye kijana ambaye ameweza kukiandika kitabu hiki, mpenzi mtazamaji, na kinahusiana pakubwa na masuala ambayo tulikuwa tukizungumzia hapa leo, ambayo ni kujiajiri na pasi na kuwa na fedha, na ni jinsi ya kutengeneza pesa mitandaoni. Ukiingia pale ndani zipo ama yapo mengi ambayo yatakufahamisha kuhusiana na jinsi utakavyotengeneza pesa pengine kutumia social media. Pale amezungumzia masuala ya YouTube, Facebook pale, pamoja web design, water view, social media management, zote ziko pale katika lugha unayoifaa wewe mkazi wa pwani, haswa wale ambao wanatumia sana lugha ya Kiswahili. Kitabu ndicho hicho, atakuwa anatuachia nambari zake za simu, alafu iwapo ungetaka kuipata nakala yako basi unawasiliana nasi, tutakuorganizia jinsi itakavyoweza kukufikia. Na kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, mimi sina la ziada ila kusema asante sana kwa kuweza kukaa nasi kwa tangia muda saa 1 hadi hivi sasa. Tunasema asante sana. Gatana, tukimalizia tu, nataka uzungumze na kijana pale nje ambaye anakutazama, pengine anahisi yeye katika ujana wake anahisi kwamba haoni cha msingi anachokifanya na muda unasonga, anaona kwamba ujana wangu mimi, nikiangalia watu kama kina Gatana wako vizuri, wanajiendeleza maisha yao yanaendelea vizuri, anakata tamaa.
Naam. Ndio.
Utamwambia nini?
Na vitu viwili vya kukuambia kijana mwenzangu. Kitu cha kwanza, rejection zote ambazo unapitia labda katika jamii, unazopitia katika society, zisikuvunje thamani kabisa ama zisikuvunje tumaini katika kutafuta maisha yako. Mimi naamini katika maisha siku zote hauwezi safiri na kila mmoja kutoka mwanzo hadi mwisho. Huenda wale wanaokukataa saa hizi hawajui thamani yako. Jaribu kujipatia nguvu na nafasi na kuchukua maamuzi mapya.
Ili uweze kutengeneza watu ambao wataijua thamani yako, uweze kusonga katika maisha yako. Kitu cha pili ambacho nitakwambia ni swala zima, ama naweza sema ni sehemu ambayo inatumika sana na Martin Luther King aliposema kwamba kama huwezi kuruka basi kimbia, kama huwezi kukimbia basi tembea, na kama huwezi kutembea basi tambaa, lakini hakikisha kwa kivyovyote vile unaendelea na kusonga katika maisha yako. Piga hatua, anza leo, na mwisho wa siku mimi nina imani mambo yako yatakuwa sawa na Mwenyezi Mungu atabariki kazi ya fikra zako na kazi ya mikono yako. Asante.
Asante sana. Bila shaka mpenzi mtazamaji utakubaliana na mimi kwamba kuna hekima ya kivyake licha ya kwamba ni kijana mdogo na anajishughulisha kabisa na masuala haya ya kutengeneza pesa mitandaoni. Huna sababu ya kusema kwamba mimi sijaandikwa mahali fulani, ama umekwenda kwenye kampuni ukakosa kazi ukasema basi acha nikae nitulie. Hapana, ulipo ama ipo nafasi ya kuhakikisha kwamba unajitengenezea pesa na kipato chako mwenyewe kutumia mitandao na jinsi ya kujiajiri. Natumai kufikia hapo umeweza kuelewa hatua ambazo utaweza kuzichukua, na kutoka kwetu sisi kama wana Boss TV tunasema asante sana, shukran za dhati kwa wale ambao wamefanikisha kupeperushwa kwa kipindi hiki mbashara kutoka hapa Boss TV, nikianza kabisa na mwelekezi wa kipindi ambaye ni producer wangu Bridget Omondi, pamoja na mpiga picha wangu Sami Lubanga akisaidiwa na wenzake hapa kuandaa sehemu hii ya kufanyia mahojiano, pamoja na mwelekezi wangu upande wa pili kule ambaye ni Abubakar Abu, kwa almaarufu sisi tunamuita Mfalme. Tuweze kufanya hivi tena kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, na kutakia siku njema na utazamaji mwema. Lakini umeambiwa kwamba hakikisha unapiga hatua, usikae tu. Kama huwezi tembea sijui kimbia, kama huwezi kimbia tambaa. Yote hayo tupatane kesho. Goodbye.